Nikwambie hivi, hatujamaliza. Meli ya kwanza ya mizigo yaondoka Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesifu hatua ya kuondoka kwa meli ya kwanza ya mizigo kutoka nchini Ukraine kwa kutumia njia mpya Bahari Nyeusi baada ya Urusi kujitoa kwenye makubaliano ya nafaka. Rais Volodymyr Zelensky amesema hayo wakati jumuiya ya kimataifa ikilaani vikali mashambulizi hayo ya karibuni ya Urusi kwenye bandari hizo, ikionya Urusi kuacha kutumia chakula kama ngao ya vita. Rais Volodymyr Zelensky amesema Ukraine imefanikiwa kuchukua hatua muhimu kuelekea kurejesha uhuru wa kusafiri kupitia Bahari Nyeusi. Meli hiyo ya kiraia na ya kwanza kuondoka imepitia njia mpya ya kiutu ya Ukraine ikitokea bandari ya Odessa, licha ya maonyo kutoka Moscow kwamba jeshi lake linaweza kuzilenga meli hizo. Meli hiyo ya mizigo inayoendeshwa na kampuni ya Ujerumani ilifanikiwa kupita eneo la Ukraine la Bahari Nyeusi usiku wa Jumanne na masaa kadhaa baada ya kuondoka Odessa. Msemaji wa kampuni hiyo Bernhard Schulte Ship Management BSM amethibitisha hilo alipozungumza na shirika la habari la DPA, akisema meli hiyo imekwisha toka kwenye eneo la maji la Ukraine. Mapema Rais Zelensky alilaani mashambulizi hayo ya Urusi akisema ni kitisho kikubwa kwa usalama wa chakula ulimwenguni, ambayo pia yatachochea ongezeko la gharama za chakula na pigo dhidi ya utulivu wa kijamii na kisiasa barani Afrika na Asia. Alisema kila shambulizi la Urusi kwenye bandari za Ukraine ni pigo kwenye gharama za vyakula, ni pigo kwa utulivu wa kijamii na kisiasa, sio tu Afrika bali pia Asia. Moja ya vitu vya msingi vinavyowapa jamii maisha ya kawaida ni chakula kwa mezani kwa ajili ya familia zao. Katika hatua nyingine, jamii ya kimataifa pia imelaani na kuyakosoa mashambulizi hayo ya Urusi. Marekani imesema mashambulizi hayo yanaonyesha kwamba Rais Vladimir Putin hakujali chochote kuhusiana na ugavi wa chakula kwenye mataifa yanayoendelea. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Vedant Patel amewaambia waandishi wa habari kwamba hilo halikubaliki na kuitolea mwito Urusi kurejea mara moja kwenye makubaliano ya nafaka. Tukiachana na suala hili la usafirishaji wa nafaka, Rais Zelensky ametangaza kwamba Kiev inazidi kujiimarisha katika kutengeneza drone. Kwenye hotuba yake ya usiku, Zelensky alisisitiza umuhimu wa ndege hizo zisizotumia rubani katika kulilinda taifa hilo dhidi ya uvamizi wa Urusi, na alisema droni ni macho na ulinzi kwa wanajeshi wa mstari wa mbele, lakini pia hakuacha kuwaomba tena washirika wake wa kimataifa kumpatia ndege hizo. Lakini wakati wakiongeza utengenezaji wa droni, msemaji wa kikosi cha anga cha Ukraine Yuri Ihnat amesema hawataweza kuzitumia ndege za kivita walizopewa na Marekani chapa F-16 katika majira yanayokuja ya vuli na baridi. Marekani imekwisha sema iko tayari kuisaidia Ukraine kuiangusha Urusi, lakini haitaki kujiingiza moja kwa moja kwenye mapigano kati ya muungano wa kijeshi wa NATO inaunga mkono dhidi ya Urusi. Kwingineko ni kwamba Pyongyang inasema askari wa Marekani alitorokea Korea Kaskazini kutokana na ubaguzi. Serikali ya Pyongyang imesema askari Marekani mwenye asili ya Afrika alitorokea Korea Kaskazini kutokana na vitendo vya ubaguzi wa rangi na dhuluma alizokuwa akishuhudia ndani ya jeshi la Marekani. Kwa mujibu wa shirika kuu la habari la Korea Kaskazini, Travis King ambaye aliingia Korea Kaskazini mwezi uliopita akiwa katika safari ya kitalii kwenye eneo linalotenganisha Korea Kaskazini na Korea Kusini, alifanya hivyo ili kukwepa madhila aliyokuwa akikumbana nayo nchini Marekani. Taarifa KCNA imeeleza kuwa askari huyo mweusi wa Marekani amekiri kuingia kinyume cha sheria nchini Korea Kaskazini akitokea Korea Kusini, lakini ameomba kupewa hifadhi ama nchini humo au katika nchi ya tatu, lakini asirejeshwe Marekani. KCNA imeripoti kuwa wakati wa uchunguzi, Travis King alikiri kuwa ameamua kwenda Jamhuri ya Watu wa Korea DPRK ili kuondokana na vitendo visivyo vya kibinadamu na ubaguzi wa rangi alivyoshuhudia ndani ya jeshi la Marekani. Ripoti hiyo ya shirika la KCNA imebainisha kuwa Travis King mwenye umri wa miaka 23 na ambaye aliingia Korea Kaskazini Julai 18 ataendelea kuwa chini ya ulinzi wa jeshi la watu wa Korea Kaskazini huku uchunguzi zaidi ukiendelea. Myron Gates, mjomba wa Travis King, alinukuliwa na vyombo vya habari vya Marekani hivi karibuni akithibitisha kuwa mpwa wake huyo alishuhudia vitendo vya kibaguzi jeshini na alipokuwa kizuizini nchini Marekani. Nilikujuza juu ya idara ya ujasusi wa kigeni ya Uingereza inayojulikana kama MI6 imetayarisha kitengo maalum cha hujuma cha wapiganaji 100 wa Ukraine watakaotumwa Afrika kukabiliana na ushirikiano kati ya Russia na Afrika. Shirika rasmi la habari la Russia limenukuu duru za kidiplomasia zikidokeza kuwa idara ya ujasusi wa kigeni ya Uingereza ya MI6 imeunda timu ya kupelekwa Afrika kwa ajili ya operesheni za hujuma, na timu hiyo inajumuisha wanamgambo wa kitaifa wa Ukraine na wanazi mamboleo ili kukabiliana na kuzuia ustawi katika ushirikiano kati ya nchi za Afrika na Russia.
Duru hizo zimedokeza kuwa serikali ya Ukraine kwa ombi la Uingereza mnamo Julai 2023 iliamuru idara ya ujasusi ya Ukraine na kurugenzi kuu ya ujasusi ya Wizara ya Ulinzi ya Ukraine kutoa msaada wa juu na wa haraka kwa maajenti wa M16 na kitengo cha makomando ya jeshi la Uingereza SAS katika uteuzi wa wapiganaji 100 kutoka vikosi vya kitaifa vya Kiukraine wenye uzoefu mkubwa wa mapigano kwenye mstari wa mbele ya vita. Kitengo hicho kimepangwa kutumwa Afrika na meli ya kiraia iliyokodishwa kutoka bandari ya Ukraine ya Izmail hadi mji wa Omdurman wa Sudan wakati wa nusu ya pili ya Agosti, chanzo kilisema. Duru zimefichua kuwa afisa wa GUR Luteni Kanali Vital Prashchuk, ambaye ana uzoefu wa kuangamiza kwa mafanikio na kushiriki kwenye operesheni ya Mi-6 nchini Zimbabwe, ataongoza kitengo hicho. Na kufuatia hayo, Urusi kupitia kikundi chake cha Wagner wameendelea kujipanga kukabiliana nao ndani ya mataifa ambayo yatahitaji msaada wao. Kwingineko ni kwambie vikwazo vya Marekani dhidi ya Urusi vimeshindwa. Mwakilishi wa baraza la wawakilishi Taylor Greene amesema kwenye ukurasa wake wa X akitoa wito kwa utawala wa Marekani kuacha kutoa pesa kwa Ukraine. Greene alitwiti kwamba Marekani ilituma dola bilioni 113 pamoja na kutuma dola bilioni 1 kila mwezi kwa serikali ya Ukraine, na Biden anataka dola bilioni 20 nyingine. Bado Urusi inazidi kuwa tajiri na Amerika inazidi kuwa maskini kwa matrilioni. Vikwazo vya Marekani vilishindwa, hakuna pesa zaidi kwa Ukraine. Hapo awali benki ya UBS ya Uswizi ilisema kwenye ripoti yake kwamba mnamo 2022 utajiri wa Amerika umeshuka kwa dola trilioni 5.9 wakati Urusi ilipata ukuaji wa dola bilioni 600. Vile vile Marekani haipatii Ukraine silaha mpya kwa sababu Washington inahofia kwamba Urusi na China zitaziteka na kufichua teknolojia za siri za Marekani. Matthew Howe, mwandamizi kwenye kituo cha sera za kimataifa na mkurugenzi wa zamani wa kundi la utafiti la Afghanistan, amesema hayo. Anasema tumetuma vifaa vyetu vya zamani zaidi Ukraine, hutaki silaha hizi kukamatwa, Howe alisema, akibainisha kuwa Marekani hasa kwa muda mrefu imekataa kuipatia Kiev vifaru vya Abrams. Silaha za Abrams ni siri inayolindwa kwa karibu sana, kwa hivyo hatutaki Warusi kuelewa jinsi silaha zetu zinavyofanya kazi, alisema, akisisitiza kwamba hatimaye Marekani iliamua kutoa Ukraine modeli za zamani za M1A1 Abrams ambazo zilikuwepo kabla vita vya Ghuba ya Uajemi. Mtaalamu huyo alisema kwamba Warusi bila shaka waligundua jinsi ya kuunganisha GPS iliyotumiwa kudhibiti makombora ya HIMARS. Kwa sababu hiyo hiyo, Marekani imekuwa ikisita kutoa makombora ya ATACMS kwa Ukraine, alisema. Kulingana na mtaalamu huyo, Marekani pia inaogopa kwamba Urusi itapeleka taarifa za silaha za Marekani kwa China. Anasema hatutaki wa China kujua chochote kuhusu silaha zetu ambacho wangeweza kujifunza kwa Ukraine kuzipoteza kwa Urusi, Howe alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Ubabe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.